Baada ya haya maisha kuna maisha mengine.
Ah, sema simu yako yenyewe imekubali shemeji, basi nikapiga hata foto.
We, rudisha hapa simu yangu. Yaani mimi naongea kijitu kinaenda hivi jamani.
Mdogo wangu Lilian,
Be kaka.
naomba nikuulize swali. Katika pitapita zako huko, hamna mtu yoyote aliyokupa malalamiko ya hapa nyumbani?
Malalamiko? Malalamiko gani hayo unayozungumzia?
Unataka kuniambia hamna mtu yoyote ambaye amekutana na wewe akakupa ujumbe wowote ulete hapa nyumbani?
Ah. Kwanza bora umenikumbusha. Kuna mdada huko nimekutana naye huko mtaani. Huyo dada nikakasirika, ni ana hasira hatari. Nasema tu kwa kuwa nimeongea naye kauli tu ya kawaida, maana la sivyo hata kunipiga angenipiga. Alikuwa anamzungumzia Alidi. Kakutana naye huko, kampiga, kamzibua na kampola hela yake.
Ndugu yangu Lilian, nimekuita hapa, nahitaji tuzungumze, na kuna kitu inatakiwa ukifahamu. Nakumbuka tu kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kaa ukijua yule ni ndugu yako na atabaki kuwa ndugu yako. Kwa hiyo matukio ambayo anayafanya usimfanyie fimbo ya kumchapia. Yule ni ndugu yako na inabidi uyalinde madhaifu yake, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya yule, na ndio maana hata sasa hivi wewe watu wanakunyoshea vidole. Kwa hiyo bado undugu utabaki kuwa pale pale.
Kaka, yaani unavyosema hivyo unakosea. Maana unavyozidi kumfuga ndio matukio yanazidi kwenda. Hivi mtu unafikia hatua anabadilisha hadi jina. Baada ya aitwe Alidi anajiita sijui Betilo sijui nini nini. Hivi kweli kaka?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nikuombe kitu kimoja tu. Jua kabisa kwamba Alidi ni ndugu yako. Kwa hiyo nakuomba usifanye kitu kwa kusema kwamba nafanya kwa sababu Alidi namchukia. Na cha kushukuru kwamba yule dada amekuja, amelalamika na nimeweza kumlipa pesa yake. Hivyo naomba usiwe unatoka hapa unaanza kuongea ongea huku vitu ambavyo havieleweki kwa ndugu yako. Ili jambo lishaisha. Na kuhusu kuongea naye Alidi, mimi nitaongea naye na atanielewa tu.
Umeona sasa? Umeshaanza kulipa hizo hela. Leo umemlipia. Tambua wewe unamfuga huyo Alidi. Leo umelipa, kesho atafanya lingine utalipa, na kuendelea na kuendelea atakuwa analeta matukio humu ndani. Hivi kaka, unashindwa kukaa na mdogo wako kaongea naye kweli?
Oh. Sawa. Mimi nimekuelewa. Unaweza kwenda kufanya shughuli zako zingine. Ila tambua Alidi ni ndugu yako.
Karibuni wapendwa.
Tushakaribia.
Naona leo mmenifanyia surprise, sio?
Ah, ila shoga yangu Lina, siku hizi umenawiri au ndo kisa sijakuona muda mrefu?
Amna, hiyo ni kawaida mbona. Hata nyie pia mmependeza.
Tumependeza wapi anatung'una huyu? Ndio kawaida yake kwani mwenyewe hujui, ila da nimekumisi
sana rafiki yangu. Hata mimi pia nimewamisi. Na ndio maana leo nilivyoona nimefurahi. Yaani najiona nina amani sana.
Wewe Lina muongo wewe. Sisi kila siku ndo tunakuja kuangalia wewe, lakini wewe kuja kutembelea kwetu wako.
Mnachosema ni kweli. Lakini hapa kakangu ni mkali. Lazima nikitaka tu kutoka, lazima nimuage.
Lina, hivi utakuwa lini wewe?
Yaani kutoka tu mpaka uombe ruhusa.
Ndio.
Alafu dada Jessica yuko wapi? Mbona sijamuona? Maana nimemiss hatari na vile vizawadi vyako anavyotuleteaga.
Msijali. Da Jessica ametoka. Lakini akirudi nitamwambia kwamba nyinyi mmekuja. Na hizo zawadi ambazo mnasema nyinyi, siku yote mkija tu lazima mzikute. Maana hata yeye pia anawapenda sana.
Ah, ila nikwambia shoga yangu. Mimi mwenzako hata siondoki. Tubaki hapa hapa wewe kwanza ukiangalia.
Hey, kama ulijua vile.
Inawezekana leo.
Yaani mwenyewe hapa ndo limefika sibanduki. Namsubiria hapa hapa da Jessica, maana huko alikoenda sina shaka lazima udi na vizawadi.
Tena nikwambia kitu. Ngoja niendelee kucheza game. Si unajua napendaga kucheza game.
Mimi shoga unaweza hata kuniwashia KTV hapa.
Kama mmeamua wenyewe kulala hapa hapa nyumbani, haina shida, vyumba vipo kibao tu, nitaenda kuonyesha kila mtu na chumba chake, mtalala kwa uhuru, mjisikie kama mpo nyumbani.
Habari yako mjumbe?
Ha, salama kabisa. Vipi wewe utokako? Kwema?
Kwema, sijui uko tokapo.
Ah, namshukuru Mungu, kiukweli Mungu ni mwema.
Hivi mjumbe, unafahamu kile kinachoendelea hapa kijijini?
Ah, kijijini anaendelea mambo mengi. Kuna miundombinu mbalimbali, kuna michakato mbalimbali inaendelea. Labda ungeenda katika pointi tu moja kwa moja kwamba kuna hili na hili ili nikaweza nikakuelewa.
Naongelea hili swala la uhalifu hapa kijijini, maana limekithiri, imekuwa tishio kwetu.
Ni sawa. Kweli kijijini pana uhalifu na panatishia amani kwa sasa hivi. Ila hata uongozi nao unaumiza kichwa kuhusu hili swala. Lakini tumekaa chini, kamati ya wajumbe pamoja na mwenyekiti katuitisha kikao ya kuunda tume ya ulinzi na usalama ili kupeleleza kwa kina hili swala, tujue tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Sio kwamba uongozi hauumii na hivi vitendo vinavyofanyika hapa kijijini, uhalifu kama huu unaotokea. Sisi tupo macho kuwalinda nyinyi na tunakipenda kijiji chetu.
Lakini mbona tangia muongee hivyo, hakuna kitu chochote kilichobadilika. Zidi haipungui, saizi uhalifu ndio umezidi kukithiri na hamna hatua yoyote ambayo mnaisemea imechukulika mpaka saizi. Watu wanaibiwa mali zao, watu saizi tunaogopa hata kutembea mchana, kijiji chetu lakini pia tunaogopa. Kwa nini?
Ni kweli unalosema na wanachama wanalalamika, ila swala kama hilo leo huwezi ukatoka moja kwa moja ukaenda kumwarasi mtu ukamkamata tu pasipokuwa na ushahidi maalum. Na ndio maana nikakwambiaje, sisi wenyewe tumekaa kikao chetu kuchagua baraza la nini la ulinzi na usalama, ili tulifanyaje hili swala tuweze kulichukua kiupana zaidi na tuweze kulimaliza na kulikomesha kabisa hapa kijijini, kwani sisi wenyewe hatufurahishwi, haswa mwenyekiti wangu anaumia sana na hivi vitendo vinavyofanyika hapa vya uhalifu. Sio yeye peke yake, hata mimi mwenyewe pia sipendi wananchi nyinyi kama hivi mnatoka asubuhi mnaenda kazini, lakini mnapolwa mikoba, mkirudi usiku mwisho saa 2 saa 3 mnapolwa mikoba, kwani hata sisi wenyewe tunateseka na tunaumia. Hivyo basi niwatoe hofu tu wananchi wetu wa kijiji cha Saku kwamba hili swala tunalifanyia kazi na hatujalifumbia macho, kwani hata mimi mwenyewe nachukia sana uhalifu.
Sasa kama hamjaifumbia macho, kwa nini msiwakamate hao wahalifu ikiwa wanajulikana kabisa hapa kijijini? Tena huyo ni ndugu yake mwenyekiti, anajulikana kabisa kama yeye ndo kibaka mkubwa hapa kijijini, yeye ndo kiongozi wa matendo yote haya. Nani asiyejua?
Sasa usimhukumu mtu kwa muonekano aliokuwa nao. Ni sawa nalosema ndugu yake mwenyekiti amekaa kiuniuni, lakini haipaswi wewe ugonge pointi yako moja kwa moja useme kama ni yeye ndo anayefanya hivi vitendo vya uhalifu, kwani akishachunguzwa, aidha uchunguzi ukishafanyika, akibainika ni yeye, basi sheria itafuata mkondo wake, kwani sheria sio baba yako, sheria inafuata mkondo wake, lazima hatua zichukuliwe.
Sawa, acha inyeshe tuone panapovuja.
Basi sawa, mimi nikutoe hofu tu wananchi wetu, kuweni na amani, furaha, yani idumu kama zamani. Sawa eh?
Uwe na siku njema.
Haya.
Mzigo wetu umepotea kiholela holela sana. Haiwezekani mzigo wa milioni 5 upotee kirahisi kama hivi. Huyu itakuwa ni Zogo na dada yake.
Kinyaga, kwa sasa Zogo ni mtu hatari sana. Alafu isitoshe ana mkono mrefu.
Ni ujinga gani unaoongea hapo? Katika kazi yetu watakiwa uwe jasiri. Huo ni ujinga na upumbavu unaoongea.
Kinyaga, mkuu, sioni kama kuna haja nyinyi kuendelea kugombana. Huyu kijana unatambua fika jina lake peke yake linatudhihirisha kwamba yeye ni mwoga wa kazi. Pia sina imani kuwa ni uoga peke yake, huenda pia ni ugeni wa kazi unachangia, ila nitahakikisha anakaa sawa. Mkuu, huyu kijana kama unavyotambua hakuna nyumbu mwenye akili, hivyo naomba msamehe, kwani ameropoka.
Pizo,
Sasa basi, nitahakikisha huzuni na majonzi yampate, kwani ameamua kuanzisha vita na sisi tupo imara zaidi ya kwake yeye. Tuna kikosi chenye nguvu zaidi kuliko yake yeye. Sasa basi, kazi inatakiwa ianze.
Pizo, Kinyaga, nitaungana na nyie bega kwa bega, nyayo kwa nyayo, tutakuwa sambamba.
Sawa. Umakini unahitajika katika hili.
Shit!
Sasa nikwambie rafiki yangu, ile nyumba unayopenda kwenda ile sio nyumba salama.
Nyumba ipi?
Kule kwa kina Lina.
Katika watu wa Mbeya na wanafiki hapa kijijini ni wewe mtu wa kwanza. Unaona wivu ndio maana unataka uanze kuniambia hayo mambo. Haya, nakusikiliza.
Yule kaka Lina yule sio mtu mzuri hata kidogo. Haya mambo yote yanayotokea hapa kijijini, yeye ndio chanzo.
Hilo nikwambie kitu, haliniingia akilini. Wewe unachotaka wewe ni kuchonganisha urafiki wetu sisi. Ulivyoiva hivi. Kwanza na dada Jessica anatuletea vizawadi, watoto tunapendeza. Huo ni wivu, hilo haliingia akilini kwangu abadani. Kwanza wewe ni mtu mwenye wivu. Unalo?
Sio hivyo rafiki yangu. Mimi nimekwambia hivyo tu kutokana vile ninavyokupenda. Napenda uhai wako. Pale mahali sio salama, naomba unielewe.
Sikiliza nikwambie, kwa dada Jessica anavyotupa vizawadi, hilo mikwangu hata aliingia akilini. Huo ni wivu wako tu, na urafiki wetu sisi hatuui.
Sio hivyo rafiki yangu. Sio unaona kusema nimekuletea maneno haya eti kwa vile vitu ambavyo mnaenda kule mnapata hizo mbegele zenu mnaingia, mnatoka sio hivyo. Uhai wako tu. Yaani mimi najali uhai wako ndio nimekuja kukuambia. Wale watu sio salama, narudia tena.
Ndio nimekuambia hilo, mimi haliniingia akilini tena. Nikwambie kitu, mimi naondoka.
Wewe ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Sana mitumba bega moya tabasamu, Suruali, mashati na viatu, akiwasalimia watu wa rika zote katu.
Namchukia huyu kibaka mchafu.
Hakuna aliyedhani ana kazi nyingine pia, kumbe alikuwa usalama akifuatilia.
Hivi wifi, kwa nini unaonyesha dharau kama hizo?
Wahalifu walipoona ni muuza wa kawaida, walizungumza wazi bila tahadhari wala ada.
Wifi yangu, huyu unayemwita chizi Taila, huyu unayemwita kibaka ndo anayekufanya humu ndani unakula, unavaa na unaenda chooni.
Siri zao zikanaswa kwa akili na ustadi, hatimaye wakakamatwa kwa sheria na haki.
Usisahau hilo. Na bado
Mitumba ilikuwa kivuli cha jukumu lake kubwa, kulinda wananchi dhidi ya uovu uliotubuka.
Najuta kwa nini nimezaliwa naye tumbo moja huyu kibaka mchazi.
Usiku na mchana alikuwa macho kama tai, akihakikisha mtaa unabaki salama daima. Tusimdharau mtu kwa mavazi au kazi yake, maana hujui siri iliyojificha ndani yake. Muuza mitumba akawa shujaa wa jamii, kumbe ni usalama polisi, mlinzi wa nchi hii. Mtumba ni neno la Kiswahili linalo
Za saizi
Salama tu madam, sijui za kwako.
salama, karibu.
Asante, nimeshakaribia. Ah, samani,
Bila samani.
mimi ni muuza mitumba. Kama hutojali, napenda kukuonyesha biashara yangu.
Sawa, tuone.
Madam.
Ah, sema ukweli, yaani hata kabla sijaifungua kwa kweli, yaani ni nzuri. Ndio shilingi ngapi?
Hiyo ni 15,000.
Mbona bei sana? Punguzo.
Yaani utake punguzo tena? Hapo nimeshakupunguzia, alafu ukizingatia unatoka katika nyumba iliyokuwa bora zaidi, geti kubwa kama hili. Ah.
Geti sio sababu kakaangu. Yaani punguzo tu, ungeniambia labda punguzo shilingi ngapi? Ah, hata usitoe nyingine maana ni nzuri zinashawishi.
kumaanisha nguo au bidhaa za
Ah, za saizi mume wangu.
sana. Mitumba bega moja, tabasamu usoni kana. Wengi walimzoea kwa lugha na maneno mema. Aliuza suruali, mashati na viatu, akiwasalimia watu wa rika zote katu. Hakuna wazi bila tahadhari wala ada. Siri zao zikanaswa kwa akili na ustadi, hatimaye wakakamatwa kwa sheria na haki. Mitumba ilikuwa kivuli cha jukumu lake kubwa, kulinda wananchi dhidi ya uovu uliotubuka. Usiku na mchana alikuwa macho kama tai, akihakikisha mtaa unabaki salama daima.
Maana hujui siri iliyojificha ndani yake. Muuza mitumba akawa shujaa wa jamii, kumbe ni usalama polisi, mlinzi wa nchi hii.